Tuna event, tuna conference kubwa kabisa inaitwa International Gathering of Female Champions. Ni kongamano la kimataifa la wanawake. Hii event, conference, kongamano litafanyika tarehe 2 na tarehe 3 ya Oktoba mwaka huu pamoja na tarehe 5 na tarehe 6 ya Oktoba mwaka huu. Hiyo tunategemea wanawake wajasiriamali wote, ili mradi wewe ni mwanabiashara ama una ndoto ya kufanya biashara, unaalikwa kwenye conference hii. Hii kongamano ni kwa wale watu ambao tunaenda kuwa na training tofauti. Kwa hiyo tuna conference ambayo ni ya women empowerment, lakini pia tuna vyumba mbalimbali ambao tutatoa mafunzo ya jinsi gani unaweza ukakuza biashara yako ili uweze hata kufikia nje ya nchi. Kwa hiyo tutafundisha mambo ya marketing, tutafundisha mambo ya business planning, tutafundisha mambo ya jinsi gani unaweza ukakuza biashara yako kifedha. Kwa hiyo mambo mbalimbali. Kwa hiyo hamna labda kipengele fulani cha biashara. Kwa hiyo whether wewe unafanya fashion ama unafanya IT ama unafanya yani eneo zote za biashara, hata mama ntilie, unaona kila mtu anakaribishwa.
Wanawake sana sana tumefunzwa you do small business. So wanawake wanakuza biashara ndogo ndogo, lakini wanakaa ndogo. Chenye tunataka kuchallenge wanawake ni beyond your small business, tunawezaje kukusaidia kutoa business yako kutoka ile business ndogo ikuwe medium. Ikisha kuwa medium, tunaipeleka global. So all of those conversations ndio zile conversations tunataka sana sana. Tunataka kuchallenge wanawake wajiangalie kindani, ile uoga tutoe, tushirikiane, tusaidiane. Nchi ya Tanzania, Afrika, across the world. Sasa tunaangalia partnerships na collaborations.
Kuna vitu ambayo kama tutaongea tutaumia, na kibiashara tutaumia, na saa zingine mwanaume akikuwa na ako na maneno anapitia, mwanamke ataumia, watoto wataumia. Tukirudisha mwanaume pale anafaa kukua, wanawake watainuka, watoto watakuwa na furaha na nchi zote zitarudi pale pazuri. So wanaume, tafadhali, hizo siku tafadhali usione mpira, usiongee siasa, kuja tusaidiane, tujijenge. Tukirudi kwa manyumbani kwetu, biashara zetu, pale tunafanya kazi, tutasema kweli wanaume wamejijenga.